You betrayed me.
Nita apologize mara ngapi? Babe, nilikubetray, sawa?
Mara ngapi? Why did you apologize?
Nilikubetray, si ndio?
Yes, not not me alone. You betrayed other women. You betrayed Hannah Benta, you betrayed Sabrina, you betrayed all these women. Wameonekana hapo wakiwa uchi.
Nimekuja hapa nimesema pole mara ngapi?
You have never apologized about it.
Nilibebewa akili.
Why you coming here and unaweza sema hapa unaweza
Baby, unajua nini? So inakaa ni kama unanitishia. Mimi sikuwa najua hata Mungu anaona, lakini
nikuti okay. Wacha niwaambie guys, mimi namtishia. Wacha useme.
like babe,
I'm telling you the truth, unasema nakutishia.
hizi mambo zote.
Nikikwambia ukweli unasema nakutishia mimi. Nikikwambia ukweli what is going on the ground unasema mimi nakutishia. If this wacha nikwambie, wacha nikwambie, if this is the kind of thinking you are using, wacha nikwambie
Okay, basi nimesema pole. Basi kama unataka niishi nikisema sorry, sorry Sabrina, sorry Hannah Benta, sorry Nancy. Ah.
guys, I really, sometimes I fail to understand when people don't want to take responsibilities. Wacha nikwambie, responsibility is something that can be posted on you. Si either wewe ujiangalie uone ulifanya makosa. Kama utaona utafanya makosa, hata akuja alie, I make emotions, afanye nini?
Nilifanya makosa lakini pia mimi nimefanya makosa.
Ulifanyiwa makosa, but nobody is condemning you here. We are giving you a chance for you to apologize to the people you wronged and take your, na wewe pia condemn the person who wronged you. You have a platform here to come and condemn your sister who wronged you, but you cannot so take.
Sasa amefanya hivyo, nifanye nini? Nijue ndio ajue nimesi vibaya ama nifanye nini? Sasa ameshafanya, nimewambia pole, sikuwa anajua, nilimtrust akinisema ni baba yangu, ni baba yangu. Ah,
Unajua, let me tell you, my love, it's not everything that is supposed to be emotional. You can be emotional and you can cry.
like hata mi na feel vibaya. Unadhani mi si mwanamke nimeandikwa?
Ni sawa, unafeel vibaya, but why are you feeling bad? Why are you feeling bad? Unafeel vibaya juu ya nini?
Wa.
Mbona unafeel vibaya? Why are you feeling bad? Sema tu kweli. Why are you feeling bad? Unasikia vibaya juu ya nini?
Ah, babe, saa ndio hiyo nimesema pole. Mbona hiyo story isiishie hapo?
Mimi nakwambia tu kweli.
Ama nikupe time nifanye vile mnataka kufanya basi.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Hapana, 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 hapana.
Wa wa
Wacha nikwambie. It's okay. You can threaten me and whatever you want to do. In fact, wacha nikwambie mimi. In fact, I'm okay with everything that has to come with these guys. I can never be threatened. We have to be human beings who take responsibility. Mimi venye mnajua I love my wife. In fact, if she does anything stupid to herself, it will hurt me more than anything.
babe, mbona uni understand?
Kwa sababu nampenda.
I said sorry again and again.
Nakupenda. Nakupenda. But come on, be a human being. Be a responsible human being. Why are you behaving like you are a crown? Why are you bringing a lot of emotion? Is it if feeling sort unaleta hapa, you are crying, you are doing all this for what? We are not here acting. This is a serious matter. Mbona ni takataka gani inatoa the comments, guys? Ni takataka gani inatoa comments? I will remove all of you from ni takataka gani inatoa comments? Why are you acting like you are a victim? You are not the only victim here. I'm talking to you as my wife. Listen to me. I love you and I will die for you. And I've given my life for you. Nobody's accusing you of anything. Take responsibility where the responsibility is supposed to be taken. But ukianza kulia hapo unalia nini sasa?
Hannah Benta is the topic. Si tushaongelelea hiyo mambo nikasema kitu iko ni mi hata sioni kitu amefanya makosa juu watu alikuwa anajibamba. Mjinga ni wa mwanaume mwenye ameexpose. Sasa kenye huyo mwanaume atafanya tumesemaje? Akatwe makende, asiendeleshe generation ya wanaume wako na ujinga kama hiyo. Wewe kama mniga ukitrustiwa na body ya msupa wako hiyo GK hatutaki kuona matako nyeusi ya manzi yako, si supu. Mi by the way, if I'm being honest, hakuna vitu zinakanga vibaya kama nini sehemu za like I think ndio maana zilifungwa. If you look at your eyes, uangalie the mouth, the nose, the hands, like zinakaa features zinafaa kuonekana na watu, lakini ukiangalia venye kuma imetengenezwa, watu wangu, kitu si supu.
Imagine si mzuri, haikangi vizuri. Alafu ukae chini uangalie makende kwanza, makende zingine ziko na skin funny, inakaa ni kama iko na wrinkles, ni kama imekunyara, zingine ni ngumu. Yani ni kitu Mungu akiweka huko chini funikwe, alikuwa tu anajua hizi vitu alitengeneza vibaya. Akijua. So sijui nani anawaambia mtuonyeshe, hatutaki kuona. Huo mwenye amezi expo hatukuwa tunataka. Achana na matako za watu. Imagine mi sioni makosa ya msichana huko. Mi, I don't see anything wrong they did, because it's one thing if Hannah Benta was in many men's phones that she's, maybe she's selling her porn stuffs to them. That's okay. But and it's them in a relationship. Sema kwa in love ujue unaweza tuma matiti zionekane huko. Na kuna mwenye anasema mimi siwezi record. Siwezi record. Unakosaje? Kwani hujaangalia jegi zako vile ni supu? Unamtumia juu ukikosa kumtumia nimekwambiaje Karo atamtumia, ndio inakuanga shida. Na shida si kutumiwa juu at the end of the day Karo bado atamtumia. But shida ni zikwe zako zinakuanga zimelala na za Karo zimesimama, ama zako ni ndogo za Karo ni kubwa. Hapo ndio tu stress iko.
Nobody cares about kulia. We all cry. Sasa ukilia eti oh, kila kitu you what for what? Sasa tuogope eti unalia. Come here, speak something that makes sense.
Wa
Unalia nini sasa? Unatuonyesha eti kulia ni nini? We don't care about kulia. Unasalia the whole day if you want to cry the whole day. Come here and speak something that makes sense to us. Sasa nini unakuja hapa kila siku unatutishia nini?
sijaongea sasa. Mbona sasa hii mambo ishi?
Hapana, unatutishia nini all the time eti oh. I'm trying to talk to you as my wife. Mimi nakupenda na unajua nakupenda and I will die for you.
If kama nimesema sorry saa hii, mbona hiyo mambo itoki kwa akili yako? I said sorry.
Tunaongea mambo mpya, hatuongei mambo ya kitambo. We are here taking responsibility. Mimi sijai kuja hapa niseme sorry to Hannah Benta ama sorry to Nancy ama sorry to Sabrina. Ah, sijafanya hiyo mambo bado.
Saa hii si nimesema hivyo? Saa hii si nimesema hivyo?
Ndio nimekuambia hivi vizuri. Okay, kama umefanya hivyo, why you acting up? Mbona why you being dramatic?
Because nimeshasema, lakini bado uko hiyo kwenye hiyo topic.
Sijakuwa hapa kwa hiyo topic, you can ask the people wenye wamekuwa kwa platform. Hakuna kitu yenye nimefanya mbaya. You are just overreacting. Wewe ndio unajifanya unaanza kufanya sijui unaruka ruka unafanya nini for no reason. I'm trying to be reasonable with you. You are my wife. I will protect you. I love you and I will do anything for you. Sasa wewe unaanza kujifanya hapa that there is other people who care about you. Kama hii ndio akili yenye unatumia, basi I'm very sorry. Then the people who are saying that you betrayed me, then you will betray me because you really don't care about me.
Mi sina akili, mi sina akili, mi sina akili.
Kama hii ndio akili unatumia, wacha niseme tu kweli. Kama hii ndio akili unatumia, you will betray me the same way you betrayed me the first time.
Oh.
Ni ukweli tu, tuseme tu kweli. Because I'm here talking to you, reasoning with you.
We wa.
Ni sawa.
On the spot.
Different.
It's not different.
No, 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 no.
It is not different.
Continue.
Because all I did, listen, all I did was watch a video on my phone, not showing it to any human being, not showing it to any human being. And I kept just going. That's all I kept doing. If you look at the videos in the blogs, I'm saying very little. The only time I make commentary is when I see a bush. You understand? So how then is that bad content? And I never shared any video with anybody, not a single person, because I'm not allowed to do that. I'm a UK trained teacher. I'm still registered as a UK teacher. You understand? Kwa hivyo mimi siwezi chukua video yoyote nishare na mtu. Hiyo najikaranga na mafuta yangu. I cannot do that. So mimi nilikaa tu hivi kwa live, naenda na nimebeba tu simu hivi, nafanya tu hivi.
Lady J, tangu nikuje kwa hii live nimeongea almost for, yani wewe umeongea for many like many
What's wrong with that, Pau? Can I finish what I'm saying? What's wrong with that, Yawa?
but hata unipatie mic.
Si hata wewe unaenda kuongea?
But naenda kuongea unanikatiza, naenda kuongea unanikatiza, but
Hapana. Nilikuwa na explain. Nilisema let me put you on the spot. Ukakataa nisikuweke kwa spot. But I have to say what I wanted to say. Alafu uchukue mic kurespond. Jamani.
Yeah? Ulisema content yangu was bad content ya kufanya hivi. If it's giving me views, what's wrong with that? There's a time when I had the most views was when I was fighting Nyako. Si nilikuwanga hapa na watu 4,000 saa zingine namkanyaga kama umbwa. Waelewa? Was that good content? Yeah? When I trended the most, 2023 when I was trending the most, was that the good content? Yeah? Wewe juzi unakanyaga Roch kama umbwa. Unamkanyaga mpaka na watoto wake na mabwana zake Pau. Is that good content? Wewe unaongea maneno ya double standard.
Allow me to respond.
Is that not double standard? You coming telling me that watching a Nopo video, because that was a Nopo video.
Kwa nini umekuwa triggered? Let me tell you one thing. You are triggered.
You see, uwakubali mtu kuongea.
You are triggered.
That's the problem.
You are triggered.
Ongea basi. You don't want me to talk.
You are triggered, Lady J.
Ongea.
No, but you are triggered. Umeanza ku raise voice, umekuwa triggered and I don't ni nini
This is how I talk. This is how I talk, Pau.
No.
Guys, niko triggered wadau.
Yeah, uko triggered.
Ah, this guy, Jesus. Hii ndio venye mna silenceana huko nje. Ati uko triggered.
No, hii si mambo na kusilensiana, ni mambo na Roch ndio alinianza and I responded.
What is wrong with being triggered, guys? That is how you guys whatever silence each other out.
Wait,
That's low level vibration. Mimi nimeshapita hizo.
but hawezi linganisha hiyo na kuanika wanawake.
What's wrong with being triggered?
That's all I can say. See you, Lady Jack.
Nilianika nani, Paulina? Nilianika mwanamke gani? Mwanamke yupi?
See you. Nani, Lady Jacqueline, acha nikwambie tuende kwa Nyakwar kumewaka. See you later.
Aya, enda kwa Nyakwar. Lakini double standards, I don't know. And low level vibrations, oh, you are triggered.
Hiyo si double standards.
You are triggered. Pau, hizo arguments, hapana.
No, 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 no.
Rise above them, come on.
Ah, ah.
Strengthen your argument well enough yenye mtu akikuchallenge.
Let me tell you one thing, Lady J.
Like sasa nimekuchallenge na story ya Roch. You don't want to tackle that because you know I'm right.
Sawa, let me tell you one thing. Mimi kivyangu Roch ndo alinianza.
You know I'm right. Wewe wanga unakanyaga watu vibaya sana.
Roch ndo alinianza. Let me tell you one thing, Lady Jacqueline. Hiyo ni mcharazo yako ni ya kuanikana, Lady Jacqueline. You are mocking those ladies.
Nilianika nani, Pau?
You are mocking those mara sijui and shaming them at the same time, Lady J.
I'm asking you. Nilianika nani? Pau, guys, angalieni. Ngoja, ngoja. This is Pau, guys.
I do respect I do respect you na ninaona tutakosana, Lady J.
Ngoja. This is why, oh my God. Ngoja, ngoja, ngoja. Pau.
Allow me to go, tunaona tutakosana na mimi sitaki.
Hapana, hakuna shida kukosana. Look, this is Pau.
We kwa heri.
Guys, hii ni Pau. Waelewa? Alinipigia jana. Pau is one of the first people kuniomba video. This same Pau mwenye anakuja hapa. Nilete evidence. Wacha nilete evidence. Ah, ah.
Nilijua utamkanyaga. Lakini nilijua unakuwanga mtiaji.
Aya, mimi sijali kama Pau.
Nilijua utamkanyaga mwishowe.
I don't care if Pau ananikanyaga. That's not the issue. Let me show you the evidence, guys.
Lakini wewe ni mtiaji kweli. Ah, ah. Wa-
Tena naenda kuambia kwa nini Pau anakanyagwa sana hii TikTok.
Wa-
Kwa nini anakosana na watu all the time? Ni kwa sababu hajielewi. Pau hajielewi. Pau is still finding herself. She's a woman trying to find herself. I swear hajielewi. Ukiwa umeshajielewa kama Lady J, my dear, nobody can bullshit you, man. Ah, ati ati you are triggered. The heck? Aya, ngojeni kidogo. Pau, you will finally understand yourself. This was Pau
Wewe tuoneshe akiomba video lazima tujue.
on Thursday. Hii ni Thursday. Pau alirudi mpaka akadelete hiyo video, hiyo nini message yake, waelewa? Akiniomba video on Thursday, waelewa? Mpaka nikamwambia ya kwamba I do not give videos of people wakiwa vulnerable. Mimi I can never share a video like this with anybody. Hata Raf Muli anaweza kukwambia I refused to share that video with everybody who asked for it. Kila mtu. Mimi watu waliomba hiyo video mpaka Big Daddy. Watu walikujia hiyo video. Everyone, Paulina, Pau, Big Daddy. Talk about every name on TikTok. Walikuja kwa inbox yangu hivi. And all of them niliwaambia no. Siwezi share. Waelewa? So.
So ako hapa already, she's created a narrative. She wants to run with an idea that is falsified. Anajua ni uongo, lakini ana run tu nayo because hiyo ndio content yake. Anahitaji something ya kuanalyze kesho, kwa hivyo lazima akimbie na hii ati uli expose wanawake. Namuuliza, niliwa expose aje? If indeed the video that I was watching, niliwatch kivyangu Lady J nikifanya hivi. I never shared it with anybody.
LJ, ngoja nikwambie, unaona hapo mali anasema tuko na double standards.
Ah, Paulo, jitambue hata wewe.
Unaona hapo mali anasema tuko na double standards. Yeye Rocha alimfanyia mazuri.
Na ni yeye ako na double standards, imagine.
Rocha alimfanyia mazuri, hakuenda hakumtusi.
Yeah.
Eh?
Imagine Roch did everything for Paul.
Kwenda huko.
Like everything.
She helped her, imagine.
Mimi, I went, I even gifted Paul on her birthday because Roch ni best yangu.
Eh?
Waelewa? Yani aliniambia Lady J lazima ukam. And I came and I gave Paul a lion. You know, Roch alimletea watu, walimpatia do na alimkanyaga vibaya sana.
Sasa utafanya Paua ni block kesho.
Yani matusi Pau alitusi Roch. We.
Yeye anasema ati wewe ulianika uchi, yeye anakanyaga kila mtu hii TikTok mpaka watu wamemsaidia akaelevate.
Hey, na mimi hey. Hey. Hey, Pau hapana.
Alafu anakuambia ati double standards.
Alafu anatoroka. Ayawa. Alafu anatoroka kwa sababu anajua ukweli.
Si kama yeye ni rafiki, si angekupigia vile alikuwa anapiga kukuomba hiyo uchi, angekupigia nyuma ya tena vile mimi nakupigia nyuma ya tena kuambia mam, umefanya vibaya, stop this.
Exactly.
Si angekupigia?
Exactly.
Kwa nini anakuja kusema
Yeah, na mimi, mind you Alexis, na mimi I don't care if people ati wananifungulia live wananianalyze. Asema mimi sio kapunye. No, I'm not kapunye. Mimi unaweza nianalyze all day. All day, say all the bad things you want. Haitani trigger. It won't affect me in any way because I know what that is social capital.
Unajua mimi nimeshangaa anatumia jina double standards na yeye ni mwingine.
That is currency. Yeah. Didn't expose anything. Premier Nalo Nalo. I did not expose any young woman, not a single one. I did not. Because najielewa, najijua. Hata kuna mtu alikuja kwa inbox yangu, rafiki ana mwingine, a big gifter. Nikamwambia, in fact nilimfukuza tu, lakini sikuwa nataka nimwambie anyway sijawa expose. Nilitaka tu nimfukuze adhani ya kwamba nini. Nilimwambia, wewe unakuja kuni correct na wewe una support watu hapa nje, hujai ni support hata once. Nilimfukuza. Waelewa? But in actual fact, what I should have told him, by the way, mister, I've not shared any videos with anyone. Wadau, Hannah Benta alisema hapa kwa hii platform. Hannah Benta said she's coming to arrest me. She's gonna make me an example, to everybody. Mwenye amemfanya hivi na vivi hapa TikTok. Bado mpaka wa leo sijapata barua. Sijasikia polisi wakigonga kwa mlango yangu. Yani nimengoja for 2 days in a row. I'm not getting anything. Hannah Benta, when are the police coming? Nimengoja sana.
Wachana na mimi.
Huyo Lady Jacqueline ndio nataka. Huyo Lady J ndio nataka.
Let me deal with those two fools wenye wanafikiria eti wao they are enabling people to come here and expose other women on this any social platform.
Hapo hapo
I will deal with them.
as if nilikuwa nimebeba mboro. Mama mzee, ngoja.
Ako hapa anapiga nduru. Kama anataka skills angekuja kuuliziwa mpe skills, kwa sababu yeye si wewe unamnyima.
Angekujia skills kwangu.
Angekuja akwambie baby girl show me skills, lakini anapiga piga nduru hapo. Now she has to face the consequences after badala ya mwisho wa kucheka ni kulia. Sasa I want to make sure and I can say this, nyinyi mkisamea Kiki, mimi I will still deal with Kiki, and I can tell you this, kila mtu including Nancy, Sabrina and everybody mwenye ako kwa hizo videos, we are coming for you Kiki, we will come for you. Your governor is not going to help you. Governor wa Tana River, Godana, wherever your name is, hizo utakataka zenye unafanya huko huko unadinyana na wanauke, sijui unafanya nini, unafanya nini. Sasa hiyo pipi yako huyo mwenye anasema ni governor na alisema yeye ni pipi yako hapa kwa TikTok, we are coming for you. Na hizo ambitions zenye ulikuwa nazo that you will be a next senator of sijui Tana River, they will never happen because captain is on your case. Na hiyo kuniua ya mnataka kuniua na Morara, you will die before I die. Matakataka munishike na kucha, nimewaambia na kucha Kenya on April. April nakuja lini Kenya baby? Niambie.
Nakuja Kenya, sijui ni Kenya lini. But nakuja Kenya hiyo April, hata nimesahau date. I'm coming.
Date 8.
Niko kwa airport. Eh. Nonsense. Matakataka saumbo. Eh? Hey, Kiki. You can go explain yourself, unaweza lipa mwenye unataka kulipa, lakini tumekuona game yako tulijua kitambo. You are so evil. You are a very evil human being. And I'm going to, the way you thought you were going to be my nightmare. Now you are not going to sleep. Na huyo bwana wako tunakushika, na huyo bwana wako yote, nyinyi mmeshikana wawili, nyinyi nyote ndio mnashikana, pesa yako ndio inakufanya ukuwe na kiburi. We will deal with you perpendicularly, left, right and center. Wewe tukutane kotini. Kuongea TikTok ni iwezi kusaidia, takataka ya municipal. Sasa unataka kusema eti sister yako ndiye alikufanyia nini?
Mimi I know, mimi nidhani he thought that girl, she thought she would make me
Wewe ndio umepeana hizo. Utashika huko Truth Watchdog, Truth Watchdog atashikwa na Lady Jacqueline atashikwa na Rafu atashikwa.
atafanya to fall into depression.
Watatuambia walitoa wapi hizo videos. They will tell us. Ngoja uone takataka hii. Hiyo gavana tuone atakusaidia wapi. Takataka ya municipal Godana. Godana enda utu. Hey. Hao watu
Team, I just love the support I have received from Team Hannah Benta. Like, wako hapa hata wananitext hapa wanaambia tuna watch. Like, I just love that support. They told me, sasa unakosa kwenda live juu ya nini? Why? Unakosa kwenda live juu ya nini? Eh, hiyo ni kitu that hiyo kitu sikusumbue. Like, I don't want to mention you guys, but thank you so much. Munajijua. Munajijua. Thank you, thank you, thank you so much for that support. Thank you. We love you and I love you too, guys. If you see someone talking shit, nini au si Team Hannah Benta. Hata I'm sure kuna Team Hannah Benta wengi and they have come to nini to my inbox. Ngoja. Ferry, thank you. Ngoja, ngoja kidogo. Kidogo. Wapi huyu bas? Thank you. Bye bye. Bye bye. Yeah, Team Hannah Benta, and thank you for the support. Mimi, I'm not that one girl mtanifanya ati fall into depression, for heaven's sake. Mimi hamtanikaushia maziwa. Mimi hamtanikaushia maziwa. Hamtanikaushia maziwa. We love you, girl, and I love you too. If you don't love me, it's high time you check out. Kuna ile option ya check out. If we see Team Hannah Benta, kuna ile option ya check out. You can check out or walk out, okay? Team Hannah Benta are here with me and they ngoja. And they have been supporting me since day one. So if you're not Team Hannah Benta, please check out. Check out. Okay? Check out. Check out. I'm not the first one and I'm not the second one. Thank you so much, team. Thank you. May God keep on blessing you. May you never lack. If you're not Team Hannah Benta, please, it's high time you check out. Now, maybe you guys will not make me fall into depression. I'll be coming lives. I'll be doing what I want to do. Mimi hamtafanya ni fall into depression. Yeah, Akina Anita, thank you so much, Samir. Thank you. I don't want to mention you guys, but mnajijua, clock it. Clock it. Clock it. We love you and I love you too. No matter what, I know you guys love me. When you wanipendi, it's high time you check out. I don't mind. You can check out. When you wananipenda, they have been always been with me. The moment, guys, let me tell you guys, the moment you go ati useme, oh, ati sijui you, the moment you give these people chance, wanaweza kukanyanga hadi kwa haga. Wana kila mtu anaimake it ikuwe content. Eh? Wako huko live, wanafungua live, wanakudiscuss. Eh? Hey. Everybody's making content out of it. Kwanza Lady Jacqueline hata hakula breakfast asubuhi. Aliamkia live. Kila mtu anaifanya ikuwe content, kila mtu anafungua live kukudiscuss, everybody kufungua live kukudiscuss. Ati ndio mfanye ni fall into depression. I'm not poleni. Poleni.
Ana isiwe ya kwamba ulikuwa unanitishia tishia tu. Ha? Ebu nitumie hao mapolisi. Nimeona umeweka post hapa ukisema end gender based violence. Oh, woman rep sijui wapi, woman rep Kisumu. Hawa watu sio watu wenye walikutuma uwe careless kila mahali, okay? Na ufraternize na the wrong person. Sio hao walikutuma. Waelewa, woman rep is a member of parliament. They are not people here to look after women. Those are MPs.
Sasa unawatag wakuja wakusaidie hapa how? How are they gonna help you? Ulinitishia ya kwamba unatuma polisi. Na ngoja hao mapolisi mpaka wa leo. I want them to come and arrest me. Hannah Benta, you threatened that you are taking me to court. I am not going to let that go. Nataka ukuje unishike, unipeleke hiyo kotini. Hannah Benta, na kungoja kwangu saizi niko hapa Kisumu. Okay? And what you went through with Samir was not gender-based violence. The person who did the screen recording of their video call was Jilo. Waelewa? It was Jilo, ama Gilo, whichever way you call her. She's the one who did the recording. Unless, of course, you are in a relationship with Jilo. Then perhaps it will be gender-based. You understand? But for now, it is not gender-based violence. Perhaps you can categorize it under cybercrime, some form of cybercrime, but it cannot be gender-based. So whoever is advising you Hannah Benta is misleading you. That person is not your friend. Fire them. Okay? Thank you.
Mimi niko nyuma ya Hannah. Hannah, Hannah Benta, be strong. Ingia live. Cheza game. Lions zitabumuruka, zitatoka huko ni Masai Mara mali nimetoka kuziona real life. Wewe utaziona zikipita tu. Zikipita. Ingia live ni kama hata hakuna kitu imefanyika. Ni kama basi Karura Forest ijaonekana. Wewe ingia live, kuja piga story, cheza game zako zenye unacheza, hakuna mali unaenda, tuko na wewe tu hapa hapa. Sawa Hannah, ingia live, cheza game. You need those coins. Kinembe ikionekana si mwisho ya nini ya kucheza game ama ya kuingia live. Kuvunjika kwa mwiko si kukosa kupika ugali ama wanasemanga aje? So Hannah, I love you as a friend. I'm so sorry. I feel yani sorry. Mimi mwenyewe najiweka kwa shoe, ingekuwa ni mimi ningekuwa aje? This thing mnaonanga ati mnachekelea mtu. Maybe wewe unafanya lakini yako haijaonekana. Labda wewe unafanya lakini yako haijapatikana. Na sasa ikipatikana kama ya Hannah, ya Hannah watu wataongea 3 days, 4 days, 5 days, itaisha. Na kila mtu aendelee. Uzuri ya TikTok, chai yako inakuanga for like 2-3 days alafu inaisha. Right? So Hannah, amka, dust hizo mavumbi vumbi hapo. Ingia live yako ukiwa so pretty. Mama K, kama Mama K. Kuja hapa hata kama yako watu wanasema nini, kuja ukae kwa live. Kama mtu atakuona hivi aone kinembe kwa kisogo yake ama kwa epati wieka, it's okay, it's none of your business. Ilishafanyika, ilishafanyika. My friend Hannah, usikuwe na stress. Lakini stress lazima ukuwe nayo mtu wangu, but be strong. Sisi kakwambia it is well cause it will never be well mpaka uhili kitu yenye kila mtu anaongelea saa hii. Nikiingia Instagram Hannah, nikiingia Facebook Hannah, itaisha. Alafu si ni kinembe yake. Kuna watu wapendi kunyoa. Eh? Labda yeye anapenda ikiwa bushi, ikiwa Karura Forest vile mnaita. Me, I will stand with Hannah. Na hakuna kinembe ya mtu yenye Karura Forest imepotea. Hata mi saa hii nikitaka yangu ikae miezi 3 sijanyoa, nitaweka ikuwe Karura Forest. Piga tot. Ni chocheni tu. So Hannah, this is the way to go. Huwezi pendwa na kila mtu. Hiyo ndio kitu musemanga. Huwezi pendwa na kila mtu. Sasa ndio utapata watu wengi watakupenda, haujui. Sasa watu wengi watakupenda sana. So mimi Hannah, Hannah Tibim, Hannah Ria, Hannah tuende nalo. Hannah tunakupenda. Whether kinembe iko nje ama iko nje, wewe si wa kwanza kuwekewa kinembe. Sawa sawa.
Kwa ule mtu aliweka hizo vinembe ama mwenye alikuwa na record, just respect women. Hebu imagine ni sister yako ameanikwa hivyo, ama your daughter. Hebu imagine ni sister yako ameanikwa kinembe hivyo, ama your daughter, ama your cousin. Hebu jiweke kwa hiyo shoe. Mwenye ameanika wakina Hannah, wewe pia jiweke kwa shoe sister yako ama hata your own mother ama hata your cousin, your daughter. Niambie, ungekuwa unasikia aje? Ah, tukueni wa real. Hatuwezi piga Hannah vita kila saa, live zimefunguliwa, live zimefunguliwa, live zimefunguliwa. Hannah Benta, Hannah Benta, Hannah. Mtafanya hata ananyongwa hata na nini na mate. Ai Hannah, I support you girl. Makosa yenye ulifanya nilishakwambia. Vile tumeongea hapo nyuma ya tent, be strong. Makosa nimekuambia makosa zako zote, unajua mi sikufichangi. Makosa zako nimekuambia. Just be strong, fungua live yako, endelea ni kama hata kuna kitu imefanyika. Sawa sawa, sweetheart.
You guys mnaenjoy huko nje, hizo videos zenye mnaenjoy ni sawa. Ni sawa kujienjoy nayo ni si vibaya. But one thing I'm going to say is this. Msione watu wengine wamenyamaza mfikirie tu wamekuwa wajinga. Msione Hannah amenyamaza mfikirie Hannah yeye ni mjinga kwa sababu amenyamaza. Najua kuongea hapa TikTok, ukuja hapo upige nduru. Mliona huyo mwanamke anaitwa Kiki, amekuja hapa akilia machozi akitaka kufanya venye amefanya, amelipa kila mtu hii TikTok kutoka Chicha, Rafumuri, Truth Watchdog, Lady Jacqueline, amelipa kila mtu hii TikTok mzima. Amelipa kila mtu hii TikTok mzima to try to turn this narrative around, to try to make me look like a bad guy. But it's not going to work. Hakuna kitu yenye Kiki you can do. There is nothing you are going to do that is going to change what you did. What you did is inhuman. What you did was uncalled for. Kama ulikuwa unapigana vita na mimi, ungepigana vita na mimi. Ungeshare zangu peke yako. Ungeshare video zangu, na nilikuambia vizuri hivi. Unaweza share zangu ukitaka kila siku, na ukikosa uniambie nikutumie zingine ushare zangu. But the whole human being, mwanamke mwenye unajiita ni bibi ya governor, unajiita wewe ni bibi ya governor, you go there alafu unachukua videos because you umemanipulate your small sister. Unachukua hizo videos, umestore mahali umestore, then you decide to go and send those pictures to people to come and attack people that are innocent. Nancy had nothing to do with this. Paris had nothing to do with this. Hannah had nothing to do with this. The women in those videos had nothing to do with anything. It was my fight between me and you. And I was not even fighting you. I was fighting for my wife. I was fighting for my wife, Kiki. Me, I was not fighting you. Na sahi nasikia, guys, this is what is actually that is making me very, very mad. Sahi nasikia sasa, eti huyo governor wa Tana River, na namtaja hapa vizuri kwa sababu mimi mtu pekee yake naogopa ni Mungu. The only thing that I fear, the only being that I fear is God above. Siogopi mwanaume mwingine. Mimi siogopi. Why record? Enda ulize mamako why record. I explained that yesterday. If you are not here, don't ask me stupid questions. I'm not here to explain anything to you. I don't owe you any kind of explanation. You can go explain that to your mother, or you can ask that explanation from your mother. Mimi ni Samiri bana. Tusikuja hapa kudanganyana na ushenzi na upumbavu. What I do in my private life, hata nikiamua nijirecord mwili mzima kutoka kwa vidole hadi kwa kichwa, nikiamua turekodiane mimi na baby wangu, baby wangu akiamua nitumie videos, whatever I do in my private life, as long as it does not take from you or it does not interfere with you, is none of your business. So don't come here asking me why did I record. I recorded for my own pleasure, to enjoy myself. That's how I like to enjoy myself. So whatever I do in my private life, kwa sababu yako, whatever you do in your private life, nobody asks you. Vile mnakulana na bwana yako, nobody asks you. The way you make romance, nobody asks you. Huh? Hakuna mtu wenye anakuulizia venye how you do your stuff. Ndawapandishia giro, guys. I can promise you this and I can swear with the Bible.
Nobody can harm me. Nobody even can come closer to me. Nobody can come to take me out. Mimi ni captain. Mimi ni captain wenu. I will come to Kenya and I will leave Kenya in the same way I came to Kenya. Mimi ni captain. I'm a US citizen. And I can promise you guys with all my heart, I will never let you down. Sitashikwa, sitaienda jela kwa mtu yeyote, sitaifanyiwa kitu yoyote. Mimi na familia yangu will be okay. I can promise you that. I know all the tricks of the devil. I've been there, I've done that. Don't worry about me. Muniombee tu mazuri. Mimi nitakuja Kenya na nitakuwa nimebeba Biblia hivi. Huku nimebeba Biblia guys. Hata mkisema Girondi atanitoa kafara. Alinitoa kafara before. Sasa akijaribu kunitoa kafara atakuwa anajitoa yeye mwenyewe. She cannot do that again. Akijaribu kunifanya hivyo ni shauri yake, hiyo ni shida yake. She can never do that again to me. If she does that, I'm very prepared. I'm very prepared for that. So don't worry about me guys. I'm okay. Unaona Biblia nimebeba hii si Biblia ya mchezo. This is the original Bible. This is the Bible. Hii Biblia nimebeba na mkono wangu na swear to God that I will never let you down and I'm not going to die. And I will kiss it. I will never die before my time. I will never die before my time. So nyinyi msikuwe na wasiwasi juu yangu. I'll be just be fine. I'll be fine. I'll be fine. I'll be fine. Whoever betrays me or does not betray me, that's on them. Mimi will be fine. Mimi will be fine.